Na watu wanakufa kule Garissa, Wajir, Mandera njaa. Alafu nasema watu wengine wa Kenya wengine wanaamini kwamba ulijenga Eastleigh. Hakuna shilingi moja. Kama tungejua bunge wa North Eastern kuna building Eastleigh, hiyo building tungeuza na tumpatie hawa mayatima na hawa watu ambao wanakufa njaa kwa pesa.
Vipi watu wangu wa nguvu, karibuni sana tena ndani ya Brand Africa Media. Tupo katika bustani ya Jeevanjee, tunakusanya tu maoni kuhusiana na joto la kisiasa nchini Kenya, na leo nimebarikiwa kuwa na mheshimiwa ambaye ni MCA mtarajiwa katika wadi ya Eastleigh North, na bila shaka tutakuwa tunapata kujadili mambo mengi tu, lakini cha msingi zaidi nataka tuzungumzie kwa sababu ana asili ya North Eastern, napenda tuzungumzie joto ambalo limekuwa kule baada ya mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais kuzungumza vitu vingi tu kuhusiana na viongozi kutoka katika eneo hilo la North Eastern. Mambo vipi Rashid?
Salama sana Brand African, niko furaha sana leo kuwapata nyinyi hapa Jeevanjee, mahali tulikuwa tunavurugana campaign time, maandamano, kila mahali tulikuwa na nyinyi kwa ground.
Karibu sana mzee.
Asante, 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 asante.
Now Rigathi aliongea vitu mingi sana. Do you think ni bado ana play tu ile tribal card ama whatever he's saying about viongozi wa North Eastern ya kwamba wanapata pesa na hawajengi nyumbani ni ukweli?
Enyewe hapa tukizungumza kuhusu mambo ya Riggy G, kitambo tulikuwa tunasema mambo akona mambo ya ukabila, mambo ya siasa ya chafu nini na nini, lakini hadi Duale alikubali mambo yake ya kusema jamaa aliguza mali ya kweli, mambo ya kuiba pesa. Duale pia amesema ile maneno anazungumza ni ya ukweli na ni ya kweli pia, imeshatoka kwa audit ya Senate. Yes.
No, alisema watu wanachukua huko pesa wanakuja wanajenga Eastleigh. You are an incoming MCA wa Eastleigh. Have you seen labda hao viongozi wakileta investments huko?
Hiyo naye ni uongo tupu sana. Hakuna bunge moja wa eneo la East, Northeastern part of Kenya ambaye alijenga Eastleigh hata nyumba moja. Yes. Wanajenga out of country ama wanajenga sijui wapi. Lakini mtu mmoja hana building Eastleigh. Yes. Wale wako na building Eastleigh ni wafanyabiashara ambao wameenda kutafuta pesa jasho lao na mostly ni deni hata. Yes, ni deni.
Na tuliona pia Mheshimiwa RigathiGachagua akizungumza mpaka ana quote Quran. Wewe ni Muislamu. What do you think ukiona mtu ambaye sio Muislamu anafika mpaka sehemu ambayo anaweza kuquote Quran kutoa mahosia tu na ushauri kwa viongozi wa kidini, how bad is the situation in the northeastern part?
Enyewe unajua watu ni binadamu na ukiona mtu amekosea tunaenda kwa kitabu. Kama ni Mkristo tunaenda kwa Biblia, kama ni Muislamu tunaenda kwa Quran. So Quran wakati ilikuwa inaandika hii maneno watu hawako hapa. Yaani unaiba pesa ya mtu ukisema wewe ndio umechaguliwa, umeshachukua kitabu ya Quran hivi ukasema umesha hapa nini kusaidia watu hali na mali, na yenyewe ikifika hali hauko na wao, unakaa Karen, unakaa Lavington, unakaa Kileleshwa, alafu ikifika mambo na mayatima wanakufa, watu wanakufa na njaa, watu wanakufa na hawana kitu kunywa maji, hakuna chakula, hakuna yani hata animals pia wanakufa. So enyewe Riggy G this time round tunashukuru sana, amefikiria vizuri vile ametaja Quran na vile alikumbusha. Hata imagine Mkristo anakumbusha Quran ya kwamba siku ya Kiyama Mungu atakuuliza, kwani hii pesa kutakuwa na accountability. Unajua kuna accountability mara mbili, kuna ya dunia na ukikufa bado Kiyama. So Riggy G akumbushe wewe ni Muislamu kutoka Northeastern, akumbushe siku ya Kiyama. Hiyo naye that is a very hard story and we have heard that we support that terms ambaye amechagua kitabu ya Quran. Riggy G yani ametaja aya mzima ya Quran kwa Twitter yake, amesema ogopeni Mungu, kutakuwa na accountability. Hata ukiwa na leo hiyo pesa ambayo umechagua, hiyo pesa ndio bado utapeleka hospitali. Mostly wanajenga out of country. Hiyo ni kweli, out of country, si hata Eastleigh. Kama ungejenga Eastleigh, kama ungejenga Garissa, Mandera, Wajir, ingekubali watu at least wangeonekana kwa pesa, lakini ile pesa ya mayatima, pesa ya umma ushaiba Northeastern, unakuja unaleta nje ya nchi, hatujui ulipeleka nchi gani, hatujui pesa hiyo pesa ulipewa sijui milioni ngapi ya pesa. Juzi audit ambayo ilifanyiwa na Senate ya Senate, tunashukuru sana vile umetoa haki ya Wakenya. Kuna jamaa mwingine pia Msomali ambaye amezungumza Northeastern kwa TikTok, amesema sisi tunakufa, sisi tunakufa, na tukikufa hawa bunge wasiende, hawa viongozi wasiende kutetea sisi, ati watu wanakufa wachague pesa. Hiyo pesa ambayo utachukua tutadili na nyinyi siku ya Kiyama, siku ambaye wewe utakufa, mimi nimekufa, kila mtu amekufa, mbele ya Mungu ndio Tutazungumzia pesa. Usianze kusema tukikufa tumechukua pesa. Hiyo naye ni pesa ambaye hiyo siku ya kiyama haitakusaidia. Baba yako atakusaidia, mama yako atakusaidia, dada yako atakusaidia. Imagine hiyo siku, hiyo pesa ambayo umeiba itakusaidia? Haitakusaidia. Wewe kama viongozi umeapishwa na Quran, wale si Waislamu wameapishwa na Kibiblia. Tena ile siku itafika mambo ya maiti, watu wanakufa njaa, hausaidii. Wewe uko na ndege unaenda Mandera, Garissa, Wajir na ndege, uko na choppers, uko na sijui milioni ya pesa kwa akaunti yako. Wakati unaulizwa net worth yako unasema tu kuna bilioni ya pesa, milioni ya pesa. Hiyo pesa usisaidie hao mayatima, hao ma single mothers, hao ambao wamekuchagua ile usiku ambayo wewe ulikuwa unalilia, ulikuwa na hofu ya kukosa hiyo kiti, wamekuokoa kukusaidia. Wamesema tutakuchagua this time wewe na wewe utuokoe. Haujaokoa, na ni wakati wako wa kumsaidia wao, wanakufa njaa, hawana masomo, hawana chochote. Alafu wakati wako wa kusaidia umenyamaza. Unakaa Karen ukilala, unakaa Lavington ukilala, uko na mabibi wangapi? Mara ukitaka kwenda nje ya nchi unaenda USA, Dubai, wapi? Na watu wanakufa kule Garissa, Wajir, Mandera njaa. Alafu nasema watu wengine wa Kenya wengine wanaamini kwamba ulijenga Eastleigh. Hakuna shilingi moja. Kama tungejua bunge wa North Eastern kuna building Eastleigh, hiyo building tungeuza na tumpatie hawa mayatima na hawa watu ambao wanakufa njaa kwa pesa. Tungeuza building yake na tungepeleka tayari. Mimi ni mkaji wa Eastleigh zaidi ya 20 something years. Nimetoka North Eastern, najua ile njaa iko pale, najua watu hawana maji, watu wanakufa hawana maji, hawana chakula, hawana lolote, masomo nayo iko chini. So huwezi pewa the highest budget ya Kenya mzima alafu watu wako tena wakufe kwa hiyo shida. That is actually, yani kama wewe ni viongozi wa North Eastern na ulifanya hivyo, tafadhali sana usijaribu tena kusimama kiti yote. Kama ulisema wewe ni viongozi wa North Eastern na watu wako walikufa, usijaribu tena kusimama kwa kiti kingine. Wewe amua tu umalize hii five times, hii miaka 5, enda nyumbani, pumzika, ulale. Pesa ambayo umechagua, pesa ambayo umechukua ikutoshe. Na hiyo pesa ujue watu wanakufuata, kuna macho ya watu wanakufuata, moyo wa watu wanakufuata. Unapelekwa kule India, uletwe ukiwa maiti hapa Kenya hii tena. Hiyo pesa sasa hiyo siku ikusaidie? Haitawahi kusaidia.
Asante manze, asante sana.